Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zuchu Zuhura Kopa, lakini vile vile na Diamond Platnumz. Komenti za watu kwa Mange Kimambi zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuja Mange Kimambi bwana na kusema kwamba wanawake ambao wanadeti na Diamond Platnumz hawajithamini kwa sababu mtu anawachanganya kiasi hicho, alafu bado mtu anakuwa huru kwa naye. Unaona bwana kwamba bwana Zuchu kitu ambacho anakipitia, alikuwa anatakiwa kabisa achane na Diamond kwa sababu Diamond mara yuko na Alia, Diamond Platnumz mara anatoka na Zari the Boss Lady sijui kisirisiri, Diamond Platnumz mara sijui amefanya fanyaje, yuko na Lovely Janet, Diamond Platnumz mara sijui yuko na nini nani. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema wanawake hawa hawajithamini kwa sababu wanaona kabisa mwanaume ni wa aina fulani, lakini wao wamejiachia, wako huru tu. Sasa ameweza kupost hapa video ya Diamond pamoja na Zuchu jana kwenye listening party ya nyimbo mbili za Zuchu ambazo ni 442 Jaro pamoja na Fire. Nimesha kutolea ufafanuzi 442 inakuwaje hiyo. Anasema jana usiku kwenye listening party ya Zuchu unaambiwa walikuwa wanatiana hamu mbele za watu, Zuchu na Diamond Platnumz. Anasema ila hawa watu hawajithamini kabisa, yani jamaa anawachanganya tu ya wenyewe hata hawajali, wenyewe hata hawajali. Huyu mwingine akaja akasema kwamba if lack of self worth was a person. Mwingine akaja akasema kwamba ndo huyo anapandisha mguu hapo jamani, du. Kwa sababu kwamba kumbe ni kweli. Kwa sababu anasema kwamba uchezaji gani huo wa Zuchu kama mademu wa Mbagala bwana. Kwa sababu kwamba ameshaanza tabia za wifi yake Esma. Kwa sababu kwamba itakuwa wanaume wameisha Tanzania, kozi mimi siwezi kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kuvaa hakajui na bado kanacheza kama kapo kigodoroni. Anasema sijui kibao kata, I thought it was a classic wedding. Mwingine akaja akasema sio harusi, hapo ni nyumbani kwa Zuchu, walikuwa na listening part. Huyu akaja akasema oh, asante dia, nimekuelewa. Huyu mwingine akaja akasema umbea na usingizi ndio haya. Anasema Mange Kimambi, naomba eti naomba nifutie hiyo comment, nilisoma kwenye harusi nikaja ku comment huko. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila Zuchu alianza vizuri sana, asingejichanganya kwa Mondi angepata mtu wa maana sana. Ila Zuchu alianza vizuri sana, asingejichanganya kwa Mondi angepata mtu wa maana sana, angepata mwanaume wa maana sana. Huyu akaja akasema kwamba nyie mnasema tu, ujue ni ngumu sana, hao muda wote wapo studio. Yani Zuchu muda mwingi anakuwa na Mondi kuliko hata mama yake mzazi. Hapo hisia za mapenzi lazima zije, alafu Mondi ni mjanja, lazima amzuie Zuchu asiwe na mahusiano yoyote. Jamani, lazima Mondi amzuie Zuchu asiwe na mahusiano yoyote. Yeye yupo kibiashara zaidi, hata kama atampenda vipi au atapendana vipi, lakini mwisho wa siku hakuna mwanaume wa peke yako. Anasema kila siku tunalisema hili, mwacheni mtoto wa watu afurahie maisha, hata kama wakizinguana, binti atapata mwanaume wa aina yoyote amtakaye yeye. Aise, hatari kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umesema vizuri sana ise, umesema vizuri sana ise. Na mimi ninachoona happiness comes first. Sioni haja ya watu kuumiza vichwa. Kama Zuchu karidhia, sioni tatizo. Sisi Watanzania tuna matatizo sana. Hivi hata wakiachana tatizo liko wapi? Hata watu kama sisi waga tunaachwa na kuacha. Hayo ni maisha tu ya kila mtu. Mimi nachosema Zuchu na msapoti kwa penzi lake, mwacheni enjoy. Siku ikifika waachane ama waoane, vyote ni sawa tu. Anasema wacha tutumie present time kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Anytime mtu anaweza hata kafa. Life is too short. Safi sana.
Kwamba wacha tutumie present time kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho yake. Tunaweza ukaamka leo mzima lakini kesho kafa. So anasema kwamba hakuna aijuae kesho. Hakuna aijuae kesho. Anasema kwamba wataachana tu, sio kweli. Kwa sasa kwamba maboss anasemaje hawa? Imekuwa anasema kwamba tuwafundishe mabinti zetu kuwa na high self esteem OAs watabluzwa sana. Kwa sasa kwamba worst enough even Zuchu Diamond Platnumz didn't officially introduce in the world kama ndo wake. Second, Zuchu kamchukulia rafiki bwana. Kwa sababu inavyosemekana ni kwamba Zuchu alimchukulia Aaliyah bwana wake. Aaliyah ndio aliyeanza kudeti na Diamond Platnumz, lakini Zuchu akaingilia kati. Lakini anawezekana Zuchu akuingilia ila alitongozwa. Kwa hiyo kutongozwa naye mtoto wa watu akajaa bila wenda kujua au kujua kwamba bwana Diamond pia anamchukua Aaliyah. Kwa sababu kipindi hicho Zuchu na Aaliyah walikuwa ni marafiki, walikuwa wanaishi nyumba moja. Unaona bwana, walikuwa wanaishi nyumba moja, wanalala pamoja, wanapika pamoja, wanakula pamoja. Wanaenda kwenye majukumu yao, wanarudi wanapiga umbea pamoja. Kana Zuchu naye alikuwa anakaa jamaa kake sehemu fulani. Unaona? Alikuwa na jamaa kake sehemu fulani, walikuwa wanakuja wanasimuliana kule. Aaliyah labda alikuwa anamsimulia, anajua Diamond yani amenitongoza yani hii. Unajua zile. Kwa hiyo walikuwa ni marafiki, lakini Zuchu kuja tena kutoka na Diamond, ndio maana watu wanasema amemchukulia rafiki yake bwana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.